Ni kutokana na hofu ya kuenea zaidi kwa maradhi haya yasiyo na kinga ambapo sasa serikali imeanzisha vituo vya ukaguzi katika maeneo yote ya kuingilia nchini ili kuona kwamba wageni wote hasa kutoka maeneo yaliyoathirika kutokana na maradhi haya wanafanyiwa uchunguzi.
Ikiwa wanatoka mahali ambao huu ugonjwa umepatikana, lazima wachunguzwe, wawe screened.
Haya yanajiri huku zikisalia awamu mbili tu kabla ya Shirika la Afya Ulimwenguni kutangaza maradhi haya kama janga la kimataifa. Hii ni baada ya virusi vinavyosababisha maradhi haya kuonekana kuenea kwa urahisi miongoni mwa binadamu. Kinachoibua hofu zaidi ni kwamba itachukua takriban miezi 6 au zaidi kabla ya chanjo ya kujikinga dhidi ya homa hii kutolewa. Lakini kwa upande wake serikali imesema kuwa ina dawa za kutosha kukabiliana na maradhi haya.
Tumekuwa tayari kwa sababu mnajua kulikuwa na ule avian flu ambaye tulikuwa tumejikinga, sio kitu imetukuta tu kwa ghafla.
Kufikia sasa takriban watu 152 wamefariki nchini Mexico, huku mataifa zaidi ya 11 yakiwemo Marekani, Scotland, New Zealand, Uhispania, Uingereza na Israel yakihofiwa kuathirika. Tayari jopo kazi uchunguzi wa maradhi haya imeimarishwa nchini, huku mataifa mengi duniani yakipiga marufuku uagizaji wa bidhaa za nyama ya nguruwe. Aidha, virusi vinavyoleta maradhi haya vinaweza kuenezwa wakati mtu anakohoa, anapopiga chafya au kugusa kifaa chenye virusi hivyo. Aidha, unashauriwa kupika kabisa bidhaa zinazotokana na nyama ya nguruwe na kuripoti dalili zozote zisizo za kawaida za mafua na nimonia katika kituo cha afya. Zubeida Kananu, KTN Leo.